Ndio kule Bomas tuliwaambia wale watu, yule mtu ambaye anaongea juu ya mambo ya tohara ni mjinga. Ati mtu amekata ngozi huko chini. Unaona yeye ni mtu muhimu sana. Mungu alifanya makosa kuweka hiyo ngozi hapo. Wewe unachinja mwenzako, alafu unakwenda unajivunia ati mimi nimemchinja yule jamaa. Hata kina mama anakwenda anakata kinembe. Anaharibu pale ambapo anapata kina mama masikio utamu. Ati anasema yeye ni mwanaume sana. Sio ni mpumbavu huyo. Sio ni mtu mpumbavu. Anasema tu wewe mteso huwezi kuongoza maana yake hujatahiriwa. Hiyo ni kitu gani hiyo? Wale ambaye wanaongea siasa ya tohara ni wapumbavu. Kila mtu hakuna haki, sio? Kama wewe umfuate hiyo mila, hiyo ni sawa sawa mila, haki yako. Ni haki yako ya kibinadamu. Lakini waacha yule mbaya hajaamua hiyo, usimdharau. Yeye ni Mkenya kama wewe. Ama sivyo? Ama sivyo? Hawa watu tuwafanye nini? Tuwafanye nini? Tuwalaani, sio? Si walaani hawa watu ambao wanagombana na Mungu. Sio? Sasa hiyo maneno sisi tutaketi chini, tutaongea vizuri, tutaangalia. Sawa sawa? Sawa sawa vizuri. Mambo zingine watu wanalalamika ni mambo kwa mfano hii ya mambo ya elimu. Watoto wamekoma nyumbani, karo hakuna, warudishe nyumbani. Sisi tulisema watu tukishika hatamu ya utawala kama ODM, watoto wanasoma kuanzia nursery, primary, secondary mpaka university bila kulipa chochote. Sio? Tulijua pesa itatoka.